Masimango yamerudi, hamtopumua, kazi mnayo.
Masimango ya nini tena?
Hapo Waarabu watatu kwenye kundi, alafu mnasemaje? Watu wanaangalia hivi.
Wanakwambia wanatoboa.
We, ipo ha? Shida sio kundi. Je, una timu ya kutoboa? Kuna Yanga kweli kopo naiona, kuna hii Yanga ikopo naamini hata ili kundi Yanga anapita. Ile Yanga mbele una Mayele, huku una Aziz Ki, huku una Pacome, si huku nyuma una nani, kwenye benchi kwa una Nabi. Ile Yanga kwa unatoboa. Unasikia? Ipo Yanga hivyo. Sio hii. Sio hii. Eti namba 9 Boeli ndo mpuka mfunge National.
Huyo kuna Prince Dube pale.
Namba 9 eti Dube ukamtie Farabati. Hiyo itawa kwa Waarabu na kwa Masai. Wana masiara nini?
Bwana Mandala, mambo vipi?
Ambia ndugu yangu.
Wema.
Kama kawaida uzima upo, uhai upo, maisha yanaendelea. Mchaka mchaka, mpela mpela.
Kutana tena. Chaka mchaka.
Tumemisi sisi jamani, tumemisi sisi. Masimango.
Masimango tena.
Masimango yamerudi. Hamtopumua, kazi mnayo.
Masimango ya nini tena?
Hapo Waarabu watatu kwenye kundi, alafu mnasemaje? Watu wanaangalia hivi.
Wanakwambia wanatoboa.
We, ipo ha? Shida sio kundi. Je, una timu ya kutoboa? Kuna Yanga kweli kopo naiona, kuna hii Yanga ikopo naamini hata ili kundi Yanga anapita. Ile Yanga mbele una Mayele, huku una Aziz Ki, huku una Pacome, si huku nyuma una nani, kwenye benchi kwa una Nabi. Ile Yanga kwa unatoboa. Unasikia? Ipo Yanga hivyo. Sio hii. Sio hii. Eti namba 9 Boeli ndo mpuka mfunge National.
Huyo kuna Prince Dube pale.
Namba 9 eti Dube ukamtie Farabati. Hiyo itawa kwa Waarabu na kwa Masai. Wana masiara nini? Narudia. Mimi nishaye kutoa ahadi kwamba Yanga akivuka kuingia makundi kaenda kuzalilika. Hawakunielewa niliongea nini. Maana yangu ni hii. Zalilika yenyewe ndio hili hapa. Wana Waarabu watatu. Makonde kwa peke yake Yanga. Waarabu wangapi? Watatu. Makonde po Yanga peke yake.
Wana Yanga wenyewe wanakuambia wanapita afu wanaenda kuonyesha ukubwa wao Afrika.
Hamna cha ukubwa huo. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Yanga sitaki kuikosea heshima. Lakini Yanga ukiangalia, tufanye malinganisho mechi zote alizocheza za kushinda, za kufungwa na za sare. Ukilinganisha michezo yote, unaona kabisa performance ya Yanga ipo chini. Yaani sio kama tunaidharau, ila tunaongelea mpira kwamba performance ya Yanga ilizishi. Kwamba unaona kabisa kikosi chao bado. Na hii siri labda niwaeleweshe vijana. Simba na Yanga sio timu za kupepea au za kusubiria. Yaani ukiona Yanga au Simba inakwambia tusubiri muunganiko, ujue msimu una timu. Hata sisi Simba tulipitia huko tunasubiri muunganiko mpaka msimu unaisha, hamna chochote. Ndio Yanga sasa hivi wanasema tusubirie muunganiko, hamna kitu.
Muunganiko sio walikuwa wanasubiri kwa Folz.
Hamna. Yanga hamna, sioni Yanga kupita.
Folz ashaondoka pale.
Hakuna.
Wanakuambia kuna pila uleno.
Kuna ule umoja wa Arabu, unajua umoja wa Arabu.
Moja.
Umoja wa Arabu upo. Yanga na Teto wanaongea Kiarabu tu. Kanuni Yanga hajui kitu hapa. Jaza kwa ndani mouth. Yanga na Teto hajui kitu. Wana umoja wa Arabu wanaenda kumteta Yanga. Yeah.
Kwa nini mnaikatia tamaa Yanga sana?
Hatukati tamaa, tunang'ana na ubora wa Yanga ulivyo na kundi lenyewe lilivyo. Simaanishi kama kundi la Simba ni rahisi, lakini mimi naiangalia Simba jinsi inavyocheza, timu ya Simba jinsi inavyocheza, ukijumlisha na uzoefu wake, ukijumlisha na mipango ya Simba katika michuano ile jinsi gani anavyojua kucheza, ndio maana tunaipa asilimia kubwa sana Simba kufuzu kuliko Yanga. Yanga tunaitoa kwanza wao wenyewe uzoefu wao kwenye makundi. Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga ndo mara tatu anacheza klabu bingwa makundi. Ndio anaingia mara tatu. Mpaka dakika hii tunaongea mimi na wewe. Kwa hiyo ukijumlisha na wenyewe mipango yao katika mara tatu hiyo amefaulu mara moja. Kuingia robo. Katika mara tatu hiyo Yanga amefaulu mara moja. Katika mara nne ya Simba kucheza kafaulu yote. Umeona tofauti hiyo? Hii Simba anaingia mara tano klabu bingwa makundi. Yanga anaingia mara tatu makundi mfululizo. Unaelewa vizuri? Simba anaingia mara tano, Yanga anaingia mara tatu mfululizo. Katika mara tano ya Simba, mara nne yote kafuzu kwenda robo. Katika mara tatu ya Yanga kaingia mara moja.
Simba wa kipindi chote anafuzwa anaingia robo, hiyo unayosemea kwamba ni simu minne anaingia robo, alikuwa anatumia uwanja wake vizuri wa nyumbani. Na ndio mlikuwa na kauli ya kwamba Benjamin Mkapa atoki mtu. Lakini msimu huu mechi mbili hajatoka na ushindi.
Simba anajua michuano achezeje, sisi tunajua michuano ya mpangilio ya mipango miji. Michuano inaitwa nini? Ya mipango miji tunaijua, na ndio maana tunasema hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo sisi tunaelewa kwamba Simba anajua sisi tupite vipi, tufanye vipi, tuingie wapi, tutokee wapi. Yeah.
Wewe kundi lako umelionaje kwanza?
Kundi langu mimi rahisi, Simba kundi rahisi sana.
Kundi?
Ndio timu kubwa Simba kwenye kundi. Ndio timu iliyocheza fainali ya CAF msimu uliopita. Yaani ile kundi, kwanza turudi kwenye kundi la Yanga. Kundi la Yanga baada ya kuambiwa Tanzania, National ishtuka, walijua Simba. Yaani alipotajia tu Tanzania, National ishtuka hivi. Wakajua msiba tena Simba. Alivyoambiwa tu Yanga akaanza kushangilia hivi. Ndani ya kundi la Simba, Simba ndio timu kubwa. Ndio timu msimu uliopita wanacheza fainali. Ndio timu inagombania tuzo ya klabu bora Afrika. Timu yenye profile kubwa Simba. Kwa yote yofia Simba. Kwa Tanzania, sisi ndio tunaogopeka kwenye kundi.
Wote Rwanda pale.
Tunisia, Esperance Tunisia washajipigia mahesabu kwamba tunaenda si na Simba. Sisi hatujapiga mahesabu, sisi tumejipigia wenyewe. Lakini Esperance Tunisia amepiga mahesabu tunaenda si na Simba, ila sisi tumejipigia wenyewe tunaenda. Ukubwa. Yaani katika kundi la Simba, Simba ndio mkubwa, ndio timu iliyocheza finali msimu uliopita. Esperance kacheza finali. Sasa
Wewe ndo mkubwa kwamba kundi lako jepesi.
Yanga alicheza na nani msimu uliopita? Piramidi kacheza na nani klabu bingwa finali? Sio na FAR Rabat. Yanga wana mwana finali wanaye Yanga kwenye kundi lao. Yanga wana national. Wewe utatokaje? Wewe Yanga wana mwana finali, wana national, alafu wana Mwarabu mwingine. Huyo Mwarabu jana kashinda goli 4 mechi ya ligi kuu Algeria. Kampiga mtu 4. Huyo Mwarabu ambaye hujacheza na Yanga, kampiga mtu 4 jana. Yanga atatoka wapi? Waroge kote wapite kote hawapiti.
Wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu.
Nani Yanga apite aende wapi? Waroge wageuke waende wapae washuke. Hawapiti.
Yaani wanakuambiaje kwenye kundi lao? Wanachukua alama 9 nyumbani alafu wanaenda kumkazia mtu nyumbani.
Wapi? Ipi Yanga ipi? Yanga ipi?
Yanga hii.
Ipo Yanga ilikuwepo naweza kuchukua pointi 6 wapi wapi ile Yanga Mayele. Yanga Aziz Ki. Yanga Bondi ya Doumbia hii. Yanga ya Boeli. Yaani Mtibwa tu kusumbua hapa Mtibwa. Mtibwa tu kugaragaza hapa nusu asale mtoe sare hapa. Mtibwa. Mtibwa akakusumbua. TRA ikamsumbua mechi ya kirafiki. Wakamfunga FAR Rabat mfumo na finali. Aibu. Yanga anaenda kupata aibu kwenye kundi.
Yanga anaenda kupata?
Aibu ya nchi. Yanga anaenda kudhalilisha taifa. Yanga anadhalilisha taifa, angejitoa mapema. Kule kule kabla ya kuingia makundi Yanga angejitoa, kaenda kudhalilisha taifa yetu. Yanga kaenda kudhalilisha taifa.
Anakwambia anaanza na FAR Rabat hapa, atamdhalilisha.
Narudia. Yanga anaenda kudhalilisha nchi. Nchi anaenda kuidhalilisha taifa. Yanga angejitoa mapema. Mimi nilishauri Yanga hapa hapa mapema angejitoa. Hii aibu izara hii. Kule kuna umoja wa Waarabu shehe. Waarabu watatu kule. Kuna Nigeria, kuna Misri, kuna Morocco. Ile Morocco ipo karibu na Spain, wanachota maji Spain. Unamtoaje we? Haya, acha, si tu hapa.
Wanakwambia wanaenda kuonesha ukubwa wao.
Hamna ukubwa wowote Yanga, hawana ukubwa.
Na wanasema kwamba timu kubwa lazima ikutane na wakubwa.
Ipi? Kimkubwa gani? Ipi? Yanga na profile gani?
Kwamba timu kubwa.
Profile ipi Yanga nayo? Simba anashindania tuzo ya timu bora Afrika. Simba na mchezaji anashindania mchezaji bora wa Afrika.
Wanakwambia hivi vyote washashinda.
Simba mwana fainali msimu ulioisha wa CAF. Simba top 10 ya Afrika yupo. Ndio timu kubwa katika kundi. Yanga ana Misri, Yanga ana FAR Rabat mle, ana Morocco, Yanga na Nigeria yuko pale. Wote wazee, wote Waarabu. Wanakaza kusoma kunuti tu muda wote. Alikasusu alikunuti, kazi wanayo. Mtu wenyewe Steka Dube. Yaani huyo Dube anasimama mbele kama tongwa vile bilika lake la kahawa mbele muda wote Steka gani?
Eleweki.
Tepu aache tu mengine.
Kwa hiyo kundi lako jepesi kabisa, unaona wewe asubuhi ushapita.
Finish, finish.
Ushamaliza.
Shughuli imeisha.
Subirie tuone.
Ya, tusubirie mdogo wangu.
Shukrani sana.
Nashukuru.